Katika maisha ya kawaida au tuseme maisha ya mafanikio, inatakiwa lazima mtu ujiwekee utaratibu wa kujikagua. Aidha, ikiwa ndani ya biashara yako lazima uikague inaenda vizuri au inaenda sivyo ndivyo, au utendaji wako wa kazi, je, unaenda vizuri au unaenda sivyo ndivyo, au katika namna yako ya kutoa kilichojaliwa katika ilmu na mengineyo, unatakiwa ufanye assessment kwamba je, kunaenda sawa au hakwendi sawa. Ndio maana ukawekwa baadhi ya ikhtibarati, mitihani na testi mbalimbali kujikagua kwamba je, hichi nilichokusudia kukifanya kinakwenda sawa. Kwa hiyo na sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe na tabia kama hiyo, tuwe na tabia kama hiyo ya kujikagua kagua, ya kujihesabu kwamba je, mwaka mzima huu yepi katika kheri niliyofanya, umshukuru Mwenyezi Mungu na ujipongeze, na yepi katika yale mabaya ambayo nimeteleza usikitike na umuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi chake ndio hichi. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anatuambia, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jisabuni nafsi zenu, jikagueni nafsi zenu, mmetenda mema mangapi na mabaya mangapi, kabla an tuhasabu, kabla hujafikia kuhesabiwa. Kwa maana ya kwamba ikiwa mtu amefanya jambo kama hilo, hesabu itakuwa kwake haipatikani mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakuwa anafanya istighfar. Taban akiwa amejikagua akajikuta mapungufu ndio mengi kuliko makamilifu, atakaa kama mu'min aelekee kwa Mwenyezi Mungu na amuombe msamaha kwa yale ambayo aliyoteleza teleza. Kwa hiyo ndio sisi tuko mwisho wa mwaka huu, tukae kila mu'min atenge muda wake ajikague, toka mwaka unaingia mpaka sasa unaisha, kheri ngapi nimefanya na mambo gani nimeyafanya. Akikuta kwamba amefanya mengi katika kheri, basi ajishukuru, amwombe Mwenyezi Mungu taufiki wa thabati, athibiti katika hali kama hiyo. Na ikuta ameteleza teleza, amwombe Mwenyezi Mungu msamaha na achukue azma ya kutokwenda kama hivyo. Huu ndo namna ya mu'min. Mu'min daima ajikague. Kwa hiyo tumebakiwa siku mbili, ni siku za kujikagua, kuangalia matendo yetu yako vipi na mambo yanayohitajika sasa katika mwanzo wa mwaka au kufungua ule mwaka. Kuna vitu vingi vinatoka kufanywa. Kuna dua wameziweka salafu saleh za mwisho wa mwaka, kuna dua wameziweka salafu saleh mwanzo wa mwaka, kwa sababu uzuri wa mwaka wetu wa Kiislamu unavyoanza, unaanza na mwezi mtukufu katika ile miezi ambayo tuliambiwa mitukufu, ambayo ni Shahrullahi Muharram, Shahrullahi Muharram, ambayo tunajua kwamba kwa imani yetu na itikadi yetu kila mwezi mtukufu unapofanya jambo jema linakuwa mudhaafa thawabu, linakuwa linazidishiwa thawabu maradufu maradufu. Kwa hiyo na sisi katika kukumbushana tunaambiwa kwamba ilam ya mu'min, jua ewe mu'min kwamba anna al-muharram, kwamba mwezi mtukufu huu wa Muharram, mwaka mpya utakapoingia, shahrun adhimun, ni mwezi mkubwa sana, ni mwezi wenye mambo mengi sana. Wa fadluhu kathirun amimun, na fadhila zake ni nyingi na zenye kuenea. Kila sekta ukizitaka fadhila zake utazipata. Lakini maulama kutokana na kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema ni mwezi ambao afdalu lisawm, ni mwezi ambao ni bora zaidi ya funga baada Ramadhan, baada ya Ramadhan. Yani hii miezi mitukufu hii, ikiwa umemaliza saumu ya Ramadhan, basi hamna masiku yaliokuwa bora zaidi ya kufunga kama hii miezi mitukufu. Mfano huu Muharram unaoingia baada ya siku mbili, kisha Rajab tupa, kisha kuna Dhulhijja ambao huu tunaumaliza sasa, na Dhulqaada ambao ulikuwa umetangulia kabla ya huu. Kila unachokifanya ndani ya miezi kama hii, basi unapata fadhila zaidi na zaidi na zaidi. Lakini mwezi kama hii imehusika zaidi kwa ibada ya as-saum.
Sababu ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu amesema alitawalia yeye. Ibada zote tunaweza wenyewe tukajipima kwamba hapa tumeenda vizuri, hapa hatujaenda vizuri, lakini saumu mwenyewe Mwenyezi Mungu ameitawalia, kwa sababu hatuwezi kupima kwamba huyu amefunga sahihi au hajafunga sahihi, kwa sababu ile figa yake si yenye kutambulikana zaidi, mwenyewe Allah ndio, kwa sababu jambo la funga limefungamana na mambo ya siri. Wallahu yatawalla sarair, na Mwenyezi Mungu anatawalia zile siri kwamba huyu amefunga kweli, huyu hajafunga, huyu yuko kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio jambo ambalo lilosisitizwa sana ndani ya mwezi kama huu. Na katika ile miezi yetu minne ile ambayo ni ashhurul hurum, basi huu mwezi Muharram ambao ni mwaka mpya, basi ndio katika afdal ashhurul hurum kwa kauli ya wanachuoni kwamba ndio katika miezi bora ya ile miezi ya mitukufu ya Mwenyezi Mungu. Na walillahi alhamdu, tunashukuru wenzetu kutanabahika na jambo kama hili, waliokusudia kuadhimisha mwaka wetu huu wa Kiislamu. Ni jambo zuri kwa kweli, kwa sababu lazima watu waonyeshe uzalendo kwenye yao, waonyeshe kwamba na wao wanaguswa katika yale yao, si waguswe tu ya wenzao, hapana, na yale yao pia waguswe. Kwa hiyo ni jambo zuri, kwa sababu huu ndo afdalu ashhurul hurum, ndio bora katika miezi mitukufu ile minne.